Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe na Mungu. Leo nataka nishare kitu kimoja. Nadhani nimeshawahi kuelezea kwenye mfululizo wa video zangu kwamba vipindi vyangu vinahusu hasa kuomba kwa habari ya mwenza kutoka kwa Mungu. Sio mwenza tu. Naeleza hivyo kwa sababu gani? Shida sio kuoa au shida sio kuolewa. Shida ni unaolewa na nani? Huyo unayemuoa ndiye Mungu amepanga uolewe naye au ndio Mungu amepanga umuoe? Hicho ndo ambacho mimi nazungumzia. Sasa kuna wengine nadhani hawaelewi. Usipoelewa hicho, unaweza ukasema nilimfuatilia Da Sabina lakini ikatokea hii. So nataka nijikite hapo na niwaelezee vizuri. Yaani unaponifuatilia jua kwamba ninazungumzia kwa habari ya mwenza kutoka kwa Mungu. Kama ni habari tu ya kuolewa, we tafuta tu mwanaume huko, wako wengi, utampata tu. We kuwa tu na nidhamu nzuri, huyo unayetaka kuolewa naye atakuja. Kama unataka tu kuoa, wako wadada wazuri huko utamuoa tu. Lakini kama unataka yule ambaye anatoka kwa Mungu, ndicho ninachozungumzia mimi. Kwa sababu ndio yule ambaye atajua udhaifu wako, atauvumilia, utajua udhaifu wake, mtavumiliana, kuna bondi ambayo Mungu ataiweka, mtashikamana na mtakaa mpaka kile kiapo ambacho kinasema mpaka kifo kitatenganisha. Lakini mbali na hapo, unaweza tu kuendelea na maisha mengine. Hizi video zinaweza zisiwe na msaada sana kwako. Nimeongea hilo kwa sababu kuna simu ninazipokea ambazo unaona kabisa watu hawaelewi hiki ambacho ninakifundisha. Kama unazungumzia mume kutoka kwa Mungu, kuna video nimesema kuna vitu vyake vya kuvifuata. Yaani ni ukae kwenye mstari. Mungu wetu ni wa sheria eti, ndio iko neema, lakini ni vizuri sana kukaa kwenye mstari. Ni vizuri sana kukaa kwenye mstari. Yaani huwezi ukawa unamtaka, si labda kama ile ndo unafuata mikate ya Yesu alafu umtaki Yesu mwenyewe. Kama wale watu waliokula mikate wakawa wanamfuata kwa sababu ya mikate ila Yesu mwenyewe hamtaki. Lakini kwa habari ya hii ya ndoa, vizuri ukakaa vizuri na Yesu. Hakikisha kabisa maisha yako ni na Yesu. Hilo ni la kwanza, la muhimu sana. Lakini niwape ushuhuda mmoja. Kuna dada mmoja nilikuwa nafanya naye kazi. Nafanya naye hizi kazi zangu, mimi huwa napika napamba hivyo. So mara nyingi anakuwa na mimi, na mimi mara nyingi nikiwa naongea na mtu tunaishia kwenye mahubiri, tunaishia kwenye maongezi ya hivyo ya kushauriana. Na nilikuwa namuhusia sana kwa habari ya hiki kitu, kwa sababu yeye miaka yake tayari ameshafika 30 anaenda plus. Ni umri ambao mdada akishafika huo umri kunakuwa na pressure kubwa, naolewa lini, naolewa na nani hivyo. So alikuwa na mchumba wake, wakawa wanapigana pigana huko, na alikuwa amenisimulia. Nikamwambia kwanza kabisa, kama mtu anasali kanisa la kiroho na ameshaachaacha wanawake hivyo na anakupiga hivi, yaani huyo ni mtu aliyepotea ndani ya kanisa. Huyo ni mbaya kuliko mpagani, kwa sababu huyo ni mtu aliyepotea ndani ya kanisa. Huna kitu unachomwambia akakuelewa, kwa sababu kama injili anaisikia kila siku, anasema Bwana Yesu asifiwe kila siku na bado anafanya hivyo. Nikamwambia huyo mtu ni mbaya. Oh, kwani alinielewa? Kutana na watu wengine ambao hawaelewi haya mambo, niliwasimulia kwamba hata mimi kabla sijafundishwa sikuwa najua hiki kitu. Nijua tu ni mwanaume anaweza kuja akakwambia nakupenda ukaolewa naye. Sikuwa najua kwamba kuna habari ya kumuuliza Mungu na kuthibitisha na kupata hivyo. Sikuwa najua. So nikaongea naye, yeye akakutana na watu wengine ambao hawajui hiki kitu ninachokiongea mimi. Na ndio maana nilikuja kwenye hizi media kuwaelimisha watu, sababu ni kitu ambacho watu wengi hawajui. Hata kuna baadhi ya watumishi wa Mungu hawajui hichi kitu, kwa sababu haya ni mafunuo ambayo wengi hawayajui. Mtu anaona tu, mtu anaona naweza kumuoa. Si kama sio wa kwako my dear, ni kiatu kinachokubana. So alipokutana na watu wengine wakamshauri anavyomshauri, nikaona tu kwanza kwangu haji, akaenda huko anakoenda. Ilipita kama mwaka na nusu. Amekuja hapa kama wiki 2-3. Amekuja kwanza mwenyewe nilimsahau. Watoto wangu waliomzoea walikuwa wamemsahau. Alikuwa amezeeka. Amekuja sasa ana mtoto tayari. Yaani ameniona, ametamani kulia. Ananiambia, Da Sabina, ningekusikiliza yasingenikuta haya.
Nikamwambia kwa nini? Akanisimulia vitu vingi vilivyotokea huko. Anasema kweli ulichokuwa unakiongea ni kweli. Nikamwambia mimi nilikuwa nakwambia sio kwamba nakuonea wivu. Maana kuna vitu vingine mtu ukimwambia anahisi ni kama unamuonea wivu, ni kama hutaki afanikiwe, ni kama vile anaona wewe unataka ubaki wewe tu kwenye ndoa, yani anahisi hivyo. So ameongea, machozi yamemlenga, nikamwambia usilie, sema ndio nishakosea, so nitafanyaje? Nikamwambia na Mungu wetu ni wa rehema. Chukua Zaburi ya 51, dumu tu katika toba. Mungu wetu ni wa rehema. So omba, Mungu atafanya njia. So anasema sasa na nimeshapata mtoto. Kamba Mungu wetu ana mambo mengi ya kufanya. Mtoto sio shida. So kama umeamua kurudi kwa Mungu, basi rudi miguu yote miwili. Mungu mwenyewe atajua anafanyaje. Mimi sijui, Mungu ndo aliyekuumba, yeye anajua atafanyaje. So natamani wewe unayenifuatilia usiwe mmojawapo wa huyu. Hiki ninachokiongea ni kweli, sio story ya kutunga. Ni kweli, sio story ya nini? Ya kutunga. Watoto wangu wako hapa pembeni wananisikiliza na ndio nilikuwa nawaambia siku hiyo. Mmemsahau huyu dada, huyu si ni dada fulani? Wanashangaa. Ni dada fulani. Hata mwenyewe anasema nimepita huko njiani kila mtu ananiambia mbona umezeeka, mbona umezeeka? Ni binti mdogo kabisa. So ukikosea, my dear, kuna usemi unasema kosea vyote usikosee kuoa au kuolewa. Ninawaasa, ninawaomba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akusaidie, Roho Mtakatifu akusaidie. Hiyo hamu ulionayo ya kutamani kuoa au ya kutamani kuolewa isizidi ile hekima ya Roho Mtakatifu. Hekima ya Roho Mtakatifu ikuongoze. Roho Mtakatifu akupe uvumilivu. Roho ya uvumilivu inatoka kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akupe roho ya uvumilivu, uweze kuvumilia, umpate wa kwako kwa wakati na utukufu wa Mungu udhihirike. Sasa ona huyo ni mwaka mmoja tu na nusu. Ni mwaka mmoja tu na nusu. Tena hiyo ni Mungu wangu, yani vitu alivyonisimulia ni vizito mpaka nikamuonea huruma. Mwaka mmoja na nusu. Mwaka mmoja na nusu tu. So Mungu awasaidie, awasaidie.